Kiongozi wa ikanisa, shukrani kwa nafasi hii, kwa mchungaji wa mzedu Reverend Caroline Mwandava na viongozi viko imberi ya ikanisa ishi na praise vijana va mzedu na waumini vose va Kirirwa Baptist. Bwana Yesu kasi. Na mro kuwa sena kwa irina za Yesu. Basi kwa abajeri seveni manya nabamanya siko mgenyi sana. Aha kwa kucha kwa nyumba hii ya kuabudu niko ituku ja poja imberi mchungaji. Ela kwa mchungaji usiko mgenyi nabakwana katika forums tofauti tofauti na vandu valasi viko andenya nyumba hii ya Mulungu ni vagenyi vapo ni vandu davakwana, kwa hivyo siko mgenyi huvo sana. Ela kwa kughora irina japo tu navangwa Christian Maganga, mwana wa Bumingu ne vailwa Magimbinyi nechimwaichi Magimbinyi papa kijiji cha Magimbinyi Mwarungu ngoko nini vailo ao na nekunda kwanza kula nafasi ihi kufunya pole rapo rambirambi rapo ra dhati kwa mchungaji wa mzedu, kwa viongozi va ikanisa na kanisa nzima. Poleni. Nasikira msiba uwo wa Tainimoni kulingana na ya Reverend zetu asimama au kaneka hiyo historia, nimesikia kuguswa. Nakumbuka anguo uhume Stella, nafikiri ulinidokezea kitu kama hicho juzi. Na nekunda kughora huhu, poleni sana. Tutakuwa na nyinyi hata kwa maombi na hata kwa hicho mchango mtini mtini pale Mungu atatuwezesha, tutazidi kusimama na wewe katika hiyo safari. Hata icho chama chike kwa damu msinda na kesho mnapata namba yako. Nilola icho chose hata kama ni chupa ya soda. Yeah, so mimi nataka kusema ninashukuru kwa nafasi hii Mungu ameifanya na nikaweza kuwa katika nyumba hii. Anguo Stella huko moyo wake wangu wa Deborah, kuna wakati kama miaka 2 aliniambia mambo ya Kirirwa Baptist na ni a friend of mine, na pia okae kelu wakati huu, so ni mtu demanyane kufuma kitambo, na akaniambia hapa kuna mambo tofauti. Na anguo na icho nomonu kanikaribisha. Nasema mchungaji, nabona uko bro wapo wa St. Thomas ya lugongo lwa chuma, maana ini ne Mwanglikana na dashiriki aja ikaniseni St. Thomas lugongo lwa chuma. Nabona mwandu aha namona uko ukinisisitiza sana cho kucha kupata baraka ra Kirirwa. Bwana Sami. Leo nafikiri ndio siku Mungu alipanga. Yeah, so ninashukuru kwa kazi nzuri kiongozi Reverend na viongozi wako mnafanya. Manake nabona iro baraka niko nikizerwa, I've seen a difference. A big difference indeed.
Amen.
Kwanza pongezi kwa, ni ukiona mambo inaenda sawa, jua uongozi ni mzuri. Nasimanya aha Reverend aba vandu vose kwa vavifunya hao. Maana mimi nimeona kweli kuna mambo tofauti hapa. Hata tena ngombe chuma abang'ang'ana kusema vandu vele vomi kwa zavala karihama kaniseni. Vijana hawaonekani. Pengine nitaanza kuongea na wengine niende nao upande huu. Ama wale wengine wa kule ambao wanajivutavuta, ni vile kwa benchmarking. Waje kwa benchmarking hapa. Manake ninaona hapo mko sawa, mmejipanga vizuri. Na mimi nababora ni bulongozi. Kabona malago kabenda nicha. Ama abandu babashawishika na biende andu. Inakaa mambo iko sawa kabisa. Kwa hivyo congratulations, Reverend, congratulations, church leaders, and congratulations everyone. Mulungu zidi kumneka ndigi katika kazi hii ya Mulungu. Nobu nabona ta uenda miaka imwe hata sikula kungi kanisa jikuya itini kabisa. Maana nabona jikuya itini, jikute jichuriro. Wajua ukiwa kiongozi ukienda mahali kuna mambo unaweza kuona na macho yako hata pasipo kuambiwa.
Kwa hivyo sipinde kumchokesha na malago gangi malazi, manake nacha ani cheni niabudu. Kwa hivyo nekunda nimege kumzera hubu vandu vapo. Sa mzera siko mgenyi kwa veke yangu, kwa veke yako, kwa vanidu. Kebwada inu likamirika michini kebwada, niko keda baba kona keda sa mgeni. Lakini mimi ni kiongozi katika wadi hii ya Bumingu Kishushe. Manake nisimamege icho 2022 nikika na mwito gongoza wadi hii ya Mzedu ya Bumingu Kishushe. Ushamusikire ukivangwa Christian Maganga kama musikise waiye kukwana na vamu, basi no mwoni uwasimama aha. Na ninaamini hizi baraka, juzi ndugu yangu uliponikutafuta sikupata nafasi ya kuja huku, na unaona nilitoka namba 3. Lakini nimeshinda badi ya aha. Mimi naamini watu wa Kiliro. Hapo nafungu kaidi meshi nikapata nafasi nikacha aha ili baraka nche na imo nilipate Reverend. Mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa unyenyekevu tu, kwa heshima ya kanisa, mchungaji wetu, kwa viongozi na Wakristo wote, ini navamlomba basi munisighane mwana wa mzeni na munifunye shi Mulungu atipika pina na labuki siku la kungi. Yeah, munifunye hii namba 3, mlinishika mkono watu wangu, alafu najua tutaweza kuwa position 1. Na malago mengi akana babu nagora ata nabone kanisa taka itini, maana idadi aha ni vandu vavazidi kuchurikia. Huenda ikawa kama Mungu atatujalia huu uongozi, basi nitaweza kufanya mchango mkubwa kwa kanisa hii, kwa ajili mimi ya kupanua kanisa hii. Kwa hivyo, chapucheni sana, na vijana nitamaliza tu kwa kuambia, napoilwa sana kumbona katika nyumba ya Mulungu. Katembea chienyi kwa kuwa vengi veka vibarazeni, veka katika majukwaa wanatumia vitu ambazo si sawa. Kwa hivyo mimi, I want to challenge the youth, ama to encourage you, my brothers and sisters. Mukae vodumbwakie, msakike ande nya nyumba ya Mulungu. Na katika hali kama hii mtaweza kukua, mtapata ushauri, mtakuzwa vizuri, because tomorrow some of us may not be there. Si ni loli? Basi inyo vijana ninyo mtake over na muendeleze maendeleo ga ikanisa, maendeleo hata ga izanga. Kwa hivyo pongezi sana, na veke mao mwafwana very smart, weke anguo, mzidi kupata ndini. Chapucheni sana, chapucha kwa kipindi.
Amen. Asante sana shemeji. Huyu ni shemeji yangu. Huyu ni shemeji yangu. Asante sana. Namshukuru rasmi sana baba. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu nilikuwa nimeona alikuwa amenyosha mkono pale. Karibia tu hapo, tusalimie tu. Asante, asante. Asante. Karibu brother. Karibu. Karibu. Karibu sana. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu tena asifiwe. Mimi nampenda Yesu na nashukuru kwa Reverend, alinisaidia sana kwa maombi. Na pia kwa viongozi wa kanisa, nawaomba, siko sawa, msiniangalie mkaona niko sawa, siko sawa. Reverend peke yake ndo anajua. Ninashukuru, Mungu akubariki, akulinde, akuepushe na kila maovu yote. Na pia kwa mchango wa Bishop nitakusaidia, lakini si unaelewa hali yangu venye niko. Naomba msamaha. Na pia kanisa naomba msamaha. Siko sawa.
Pole sana mchungaji, na shakwela kuliko na niva katika introduction, msekebona u Christian kwani oka wadaka hivi hivi oka weka, ne navalela na loguye neko na mbango wa mzenyu, neko na angu wa mzenyu, veke bro mwangu wenyo kwaini, na veke mwangu wo mulio wenyo kwaini. Kwa hivyo na nasikilo na vana vako vadalu vaivivokie kabisa. Na ninajivunia. Japo nikika kiongozi, ninaona idadi yetu iko chini. Na estimate ni angalau visode na vavi kaenda cha Mulungu. Lakini kuna wasichana watatu wazuri kabisa, waimbilioka form 3, Anasoma kule St. Thomas Kilifi. Kwa hivyo nikasimama imbere ya mzee ini ni mzazi. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo kwa kunipatia nguvu ya kuweza kusimama katika hii madhabahu. Sikufikiria kama nitaweza kusimama siku ya leo, lakini kwa uwezo wa Mungu, Mungu ameniwezesha. Nimekuwa nikipitia majaribu tu magumu, lakini kwa ajili ya upendo wa Mungu, Mungu ameniepusha na mauti siku nyingi. Hata nikikuja mahali hapa siku ya Ijumaa, sikuwa najiweza. Karibu wiki 2 zilizopita, nimekuwa hali yangu ya afya ni mbaya kiasi cha kwamba hata kujiweza kujiosha siwezi, kujipeleka chooni siwezi. Mama mzima kama mimi, nasikia uchungu ndani ya moyo wangu nikihudumiwa na watoto wadogo, nasikia uchungu, lakini najua Mungu yuko pamoja nami, ataendelea kunitetea hata mahali nimefika. Ni ushuhuda, ni ushuhuda wapendwa. Sikuwa naweza, lakini kwa sababu hii madhabahu imenitetea, na naomba Mungu aendelee kunitia nguvu kwa kila jambo. Mungu anitie nguvu, bila Mungu siwezi. Mungu ameniwezesha, kwa hivyo sina la kusema, kumshukuru tu Mungu. Mungu awabariki. Wageni wetu wale hamjui, mimi ni mtoto wa Kerebo. Karo ndio mamangu, sina mama mwingine. Huyu tu ndio naonaga kama mamangu, mamangu wa roho, tena mamangu kama anayenilea. Huyu tu ndio naona mamangu, kwa sababu nikiwa na shida yeye ndio anaweza nisaidia. Kwa wageni naitwa Gertrude, na Kristo Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi namshukuru Mungu ameniamsha salama, niko mzima. Nilikuwa na ushuhuda wa mtu alikuwa anataka nitolee, nadhani hayuko hapa. Kulitokea mwezi wa 5, kukawa mzee wangu amesikia vibaya, yaani ile vibaya serious, kiasi ya kwamba akaanza kuambia watu kwamba tunaenda, anaondoka. Akatupigia simu akatuambia anaenda, akapigia mamake, akapigia babake. Lakini baadaye nikamwambia hakuna mahali unaenda. Nikaanza kuomba, nikianza kuomba mambo yakawa mazito, nikampigia kwanza, nilimpigia pastor nikampata ni mteja, ilikuwa ni saa 9 za usiku. Sasa nilipopiga simu mama ni mteja, nikampigia Emily hakushika, iliingia lakini hakushika. Nikampigia Jane hakushika, nikampigia Brian akanisaidia na maombi. Lakini tukaomba huo usiku, tukiamka asubuhi, yani alikuwa mgonjwa kabisa, alikuwa anaona anaenda kiasi ya kwamba haezi chochote. Sasa akawa ameenda hospitali, lakini akaambiwa hospitali hapana. Kwanza hata nilianzia mbali. Ilikuwa ni Sunday asubuhi, akanipigia simu akaniambia sikii vizuri, anaenda hospitali. Lakini hakunieleza zaidi. Akiniongelesha ile video call, akiniongelesha ameongea mambo mawili afu simu ikaanguka. Nikasikia wenzake wamekimbia kuja kumchukua, kumbe hivyo ameanguka. Sasa hivyo Jumapili tunakuja maombi. Nimekuja maombi hapa, kabeba sadaka nikaweka kwa madhabahu. Sasa communication ikawa haiendi. Kumbe hivyo amesikia vibaya, ameenda hospitalini, mpaka kutoka hospitalini amepewa dawa na daktari, anaambiwa dawa nimekupa, kama utakula kile kitakuwa dawa.
Kwa sababu ugonjwa hatuoni, lakini vile unasikia tunakupa dawa itakupunguzia maumivu. Sasa aliporudi, alipotoka, akaambia wenzake waliompeleka na gari, akawaambia niwekeni kwa hoteli nikule, nyie endeni kazini. Alipoketi kwa hicho kiti cha hoteli hakuamka. Ikabidi wapigie dadake simu mwenye anaishi naye huko, akamwambia bwanake, chukua gari kamchukue. Akamchukua akampeleka kwa nyumba. Kumpeleka kwa nyumba, ni mtu ni mgonjwa, hawezi geuka. Sasa akawa yuko hapo, kumbe yule shemeji ameona mtu, bora nimuongeze dozi ya painkiller. Akamweka painkiller. Ile painkiller alimpatia saa 6, ilimwamsha saa 9. Ile kuamka saa 9 hivi anatuambia sasa nyinyi kwa herini, mkae salama. Najua ananipa accounts zake, anamwambia mamake na babake kwa heri. Mpaka watoto wake walilia sana. Ndio nikapiga hiyo simu saa 9, tukaomba ndio, lakini alikuwa bado hali mbaya. Sasa mama akiamka asubuhi anapata nimempigia simu nyingi, Emily nimempigia simu nyingi. Saa 12 akanipigia simu. Nikamweleza kwamba huyu mtu hasikii vizuri na ashaanza kusema kwamba yeye anaenda, tubaki salama. Sasa mama akimtafuta kwa simu, akipigiwa simu na mama inaingia achukui. Yeye akipigia mama simu haingii. So communication ikawa hakuna. Imekatwa kabisa. Akarudishwa scan. Akaambiwa scan hakuna kitu. Bado mama anampigia simu. Mimi nikimpiga yangu inaingia, lakini ya mama inaingia haichukuliwi. Yake akipiga haichukuliwi, haingii kwa mama. Wakaongea na mama saa 9 za mchana. Sasa mama akamwombea, alimwombea hiyo saa 9. Hiyo kufika saa 10 niliona shemeji yangu amenipigia simu. Ananipigia simu ananiambia bwanako ni kwamba ako na wazimu. Kwa sababu amesikia kupona tu, ameombewa saa hiyo amepona, ameanza kushika simu za kazini, anaenda kazini. Sasa sijui tunataka tumsaidieje. Na pale ukiandikiwa leave, aliandikiwa leave, ameenda hospitali akaandikiwa off ya siku 4. Kule ukiandikiwa off wewe ni mgonjwa, wanaona bora usiende kukofia kwa kazi. Sasa shemeji nikamwambia simu chukua wewe zima, hata kama amepona tunajua ameombewa akapona, lakini si sababu ya kuwa aende kazini. Sasa tukashukuru Mungu kwa sababu alipona, alipona kabisa na akaamka. Akaanza kuongea. Akiongea hivi analia na machozi, anatuambia kwamba mimi nishafika, nafika kule. Hata mama aliniambia ni kwamba amemwona, amewekwa kwa jeneza kabisa, na yule anamuita akaamka. Sasa akakaa pale, akakuja, akaniuliza sasa nitafanya nini? Nikamwambia we kuja na shukrani kwa madhabahu. Akakuja na shukrani yake hapa kwa madhabahu wakati alikuja. Kitu cha kushangaza ni kwamba amekuja na sadaka yake pale, levi yake alijiandikia mwenyewe. Wanakuwaga na 45 days. Ile alijiandikia 2.5 months. Sasa 45 days zilipobaki kuisha, yule HR wake anamuuliza, "Hey, kwani nini kinaendelea? Mbona sikuoni, umeacha kazi?" Akamwambia hapana, sijaacha kazi. Leave yangu narudi siku fulani. Ile masiku ile HR akamwambia nipe time kidogo, aliyasongeza ili ikutane na siku yake ya kurudi, kwa sababu kama hangerudi before 45 days kazi zingeisha. Yule HR akaisukuma mwezi mzima, mshahara umetoka wenye hawajafanyia kazi. Nashukuru Mungu kwa kuwa hiyo ni miujiza, sio rahisi kwa nchi ya Kiarabu. Nashukuru Mungu hata ameendelea kutulinda. Alafu kama ni promotion, amepata promotion, amepata zawadi mara mbili baada ya miaka 3, na pale wako kampuni zaidi ya 20. Mpaka juzi nasikia wenzake wanauliza kwamba wewe mtu mweusi una nini hapo unatuletea, kwamba kila wakati zawadi zinakuja kwako, kwani hakuna wafanyikazi wengine? Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa haya madhabahu, nashukuru kwa mama aendelea kumsaidia na maombi, na nyinyi Mungu awabariki.
Amen. Asante kwa ushuhuda Sister Gladi. Wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari nao watafanya mambo makubwa. Haleluya. Hata katika nchi hizo za Uarabuni, wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari nao watafanya mambo makubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Tumefikia kipindi kizuri wapendwa, tunataka kulisikiliza neno la Mungu. Nataka tukaweze kualika praise and worship wakapate kutuongoza katika sifa na maabudu, alafu Reverend atachukulia kutoka hapo. Kwa hivyo tukaweze kusimama kwa ajili ya kuingia katika sifa na maabudu.